Umefanikiwa kupata ujauzito aidha kwa kupenda kwako au kutopenda kwako, lakini sasa tatizo ambalo uko nalo kwa sana ni kuhisi kichefuchefu na kiungulia kikali. Ikiwa hilo ndo tatizo uko nalo, video ya leo itakuhusu zaidi. Kwa hivyo tupatane baada ya muda mfupi. Mara nyingi unapopata ujauzito kunakuwa na uongezeko wa homoni fulani fulani katika mwili wako, na mojawapo ya zile homoni ni kama progesterone, HCG na kadhalika. Zile homoni huwa zinasababisha chakula kuweza kuketi muda mrefu kwenye tumbo, na matokeo yake ni kuwa kunaongezeka na gesi kwenye tumbo, hali ambayo inasababisha kitu cha kwanza chakula kuweza kurudi juu, ambapo kitakusababishia kiungulia, na kitu cha pili ambacho huweza kutokea ni kuhisi kutapika au kichefuchefu kikali. Ikiwa ni mimba yako ya kwanza, dalili hii inaweza kuwa kali zaidi, na watu wengine kuanzia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili hadi mwezi wa tano, mara nyingi hiyo dalili huathiri wanawake wengi sana, especially kama ni mimba ya kwanza. Utahitaji tangawizi na utazikata kwa mapande madogo madogo. Kisha ikiwa uko na blender kama mimi, nitatumia blender, kwa hivyo utaziblend, lakini kama huna blender waweza ziponda tu, kisha utapata the same results. Nadhani hizo ziko tayari. Kisha utaziweka kwenye container ama bakuli or something. Tangawizi zetu hizo. Kisha nitaongeza maji. Alafu nizipatie nusu saa. Tangawizi yetu iko tayari, kwa hivyo nitaichuja. Kisha nitaongeza maji ya limau. Kisha mwisho kabisa nitaongeza asali. Kisha utachanganya. Na tangawizi yetu itakuwa iko tayari. Tangawizi huwa iko na kemikali nyingi, kwa mfano iko na chemicals zinazoitwa phenols ambazo hupunguza kitu kinachoitwa inflammation, na zile phenols mara nyingine huweza kuabsorb ama kupunguza asidi kwenye tumbo lako. Vile vile tangawizi huweza kupunguza kasi ya kubonyeka kwa tumbo, zile contractions, na mwisho kabisa tangawizi huweza kurejesha ile sehemu inayounganisha koromeo na tumbo ikawa katika hali yake ya kawaida. Matokeo yake ni kuwa kichefuchefu chako kitapunguka kabisa, na ikiwa ulikuwa na kiungulia pia kitaisha kabisa. Suluhu nyingine ikiwa uko na kichefuchefu na uko mjamzito ni kuwa ukila chakula usiende kupumzika immediately. Ukila chakula jaribu kutembea, kufanya shughuli shughuli kidogo, na hiyo huweza kusaidia katika tatizo hilo. Ikiwa tatizo hilo litazidi kwa muda mrefu ama litakuwa kali zaidi, ni vizuri utembelee hospitali, ama kuna dawa ambazo watu wanauziwa zile zaitwa Anusol, na zile dawa mara nyingi huweza kusaidia kwa watu wengine.
Wengine na kwa watu wengine hawafaidiki, lakini madhara ya zile dawa ukimeza kuwa utahisi usingizi sana. So ni kitu ambacho unaweza kukifikiria ama kukitafakari ikiwa mbinu hii ama nyingine ambayo utakuwa unatumia haitoweza kukusaidia. Nadhani mmeweza kufaidika kwa kitu kimoja au kingine katika video hii. Ikiwa ni hivyo, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, kuna kengele itajitokeza, bonyeza na kengele ile ili nikitoa video nyingine kama hizi unajulishwa pindi zinapokuwa tayari. Kwa hivyo shukran na tupatane katika video zitakazofuata.